Media. Leo nimeweza kuzungumza na ALEX PHILIMON. Ungana nami mwanzo mwisho, kwani huu ni mwendelezo wa burudani.
Oh, Alex ni mtu wa aina gani? Alex ni mtu wa kawaida sana. Ni mwanaharakati anayepambania ndoto zake, na siku moja anaamini anaweza akafikia malengo kupitia juu ya kile anachokipambania. Yes. Ni kitu gani Alex hapendi? Of course vitu ambavyo mimi huwa sivipendi ni kupanga jambo na mtu fulani afu mwisho wa siku hilo jambo ambalo mmelipanga muweze kuyafikia malengo, unakuta huyo mtu ambaye ameleta idea anaanza kutengeneza mazingira ya kulikwamisha. Kwa hiyo naamini kwenye usubutu, na hata nikishindwa juu ya kile kitu ambacho tumekipanga kuyafikia malengo, mimi binafsi nakuwa ni sehemu ya kujifunza ili kuboresha kitu kingine. Kwa hiyo nikiona mtu ananiletea jambo afu yeye aliyeleta hilo jambo anaanza kwenda tofauti, nahisi kama ananikata fulani hivi, kwa sababu mimi ni mtu wa kujifunza na sijawahi kufikiria kwenye kukata tamaa. Yes. Na ni msanii gani wa Sumbawanga ambaye anatakiwa kuwa wa mfano? Hapa kwenye masuala mazima ya msanii gani wa Sumbawanga ambaye anatakiwa kuwa wa mfano, naweza nikasema wapo wengi, japo kuna baadhi ya vitu wanafeli kidogo. Yaani wapo wengi ambao wanatakiwa kuwa wa mfano, lakini kuna baadhi ya vitu vidogo sana wana mistake, lakini nahisi bado hawajavifahamu ni vitu gani. Siku wakipata wasaa kukutana na mimi nitawashauri, wakivifanyia kazi watakuwa mfano na watakuwa ni wasanii wakubwa sana, kwa sababu mkoa wetu wa Rukwa tuna wasanii wanaimba vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu bado hawajajua ni engo gani waweze kupita ili waweze kuyafikia malengo. Yes. Ulishawahi kuachwa na mwanamke? Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwa sababu mimi kwenye masuala ya wanawake sijajikita sana, na ningekuwa nimejikita Wanarukwa wangekuwa wanajua, ningekuwa ni mtu sana wa skendo. Kwa hiyo nikiamua kustika sehemu moja na stika kweli kweli, na sijawahi fikiriwa kuachwa, kwa sababu na swala la mahusiano najua ni swala ambalo unaamua kudhamiria kulifanya kutokana na mtu ambaye umeamua kuwa kumpenda yani. Kwa hiyo sijawahi fikiria kumuumiza mwanamke, na kwenye swala la kuachwa haijawahi kutokea kwa sababu sio mtu wa kupenda vitu hivyo. Yes. Mpaka sasa una movie ngapi? Kwenye filamu hapa project ninazo zaidi ya 7. Na huko naweza nikasema ndo nilikokuwa nimejikita, wakati pia niko shule ya msingi, sekondari mpaka chuo, ambao tulikuwa tunasoma nao pale kwa Mama John wanafahamu. Kuna muda mwingi sana nilikuwa nautenga kwa ajili ya kufanya filamu. Kwa nilibahatika kufanya filamu nyingi sana, na filamu yangu ya kwanza ilikuwa inaenda kwa jina la Nihurumie Kaemba, ambayo nilicheza na Samia ambaye kipindi hicho alikuwa ni mpenzi wa Bestinaso. Mimi nilibahatika sana kuanza filamu, project ya filamu kwa kufanya na watu maarufu, ambapo nimewahi pia filamu na Jeff wa The Game ambaye ameigiza filamu ya The Blandina. Lakini mbali na hivyo nimefanya pia na Musa Banzi filamu moja inaitwa Maisha ni Safari. Lakini mbali na yote nimefanya pia filamu yangu ya mwisho ilikuwa inaitwa Adui Mwaminifu, na ni moja kati ya filamu ambazo ziliniingizia fedha hata kabla sijafanya uzinduzi. Kwa hiyo na historia nao, na baada ya hapo nilistika, nikaona nisifanye jambo lolote linalohusiana na filamu mpaka nitakapojipanga, kwa sababu tayari naamini nimeshakuwa mkubwa na sanaa inahitaji fedha na inahitaji pia maandalizi. Kwa hiyo nimetulia, bado niko najipanga, kwa sababu sanaa ya maigizo ndo naweza nikasema ni sehemu ambayo naiamini na ni sehemu ambayo nahisi ni kipaji halisi kinatokea huko. Yes. Je, Alex ana mke? Hapa naweza nikasema no comment. Hapa naweza nikasema no comment, wakati ukifika mke wangu atamfahamu, kwa sababu saa hizi naweza nikasema sio kipindi cha matangazo. Kuna kipindi fulani niwahi kumweka tu mwanamke wangu public, mwisho wa siku akaja akachukuliwa kinguvu. Nguvu iliyotumika pale ni ya fedha. Kwa hiyo upendo bado anao, lakini hivyo tuendelee. Ni kitu gani kikubwa ulichokifanya kwa wasanii Rukwa na hakuna mtu ambaye atakuja afanye? Kitu kikubwa ambacho nimewahi kukifanya kwa wasanii mkoa wa Rukwa, ni kila mwaka nilikuwa na matukio na nilikuwa nikipiga tukio hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kulilipa. Haijalishi ni msanii, haijalishi ni mwanasiasa, haijalishi ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo nimeumbwa kucheza na matukio yenye idea za kitofauti. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza kuja kunilipa majambo yangu, kwa sababu sijaifanya tukio yule mtu ambaye nimemwalika kama mgeni rasmi akashindwa kuja. Asilimia kubwa wamefika na wamenisapoti kwa viwango vikubwa, kwa sababu wananiamini na bado wanaendelea kuniamini. Kwa hiyo kwenye swala zima la sanaa sidhani kama kuna mtu anaweza kaja akanilipa, kwa sababu ni mengi nimeyafanya na nitaendelea kuyafanya. Yes. Ni kitu gani Alex hapendi kukifanya maishani? Kumsaliti mpenzi ambaye nimemwaminisha kuwa nampenda, afu mwisho wa siku nikamsaliti kwa sababu ya tamaa ambazo ni za muda mfupi. Hicho kitu never. Yeah. Nyingine ni kitu gani kinachosababisha sanaa ya Sumbawanga kuwa chini? Mkoa wetu wa Rukwa na Sumbawanga kiujumla, tunasema Sumbawanga kwa sababu ndio kitovu cha mkoa. Asilimia kubwa ya wasanii wa mkoa wa Rukwa wana vipaji na wanao uwezo wa kutufikisha sehemu, lakini asilimia kubwa ni kwenye swala zima la watu kujisahau pale wanapopata nafasi kidogo. Yaani let's say umefanya filamu kidogo ikaenda viral, tofauti na vile ulivyokuwa unatarajia. Kwa hiyo unakuta yule mtu labda hajajipanga kujiandaa kuwa maarufu. Kwa hiyo wengi wanajisahau, wanajikuta wanaanza kudharau wale watu ambao wamewasaidia, lakini wanaanza kudharau hadi mashabiki kwa kujiona tayari wameshakuwa mastaa, lakini wamesahau Tanzania yetu ina mikoa zaidi ya mikoa 31. Kwa hiyo unajikuta umefanyika tu hapa mjini, hata Raila bado hajakujua. Kwa hiyo wengi wanajisahau, ndio maana wengi wanashindwa kutimiza ndoto zao. Kwa wakishajitambua na wakijua wanatakiwa wafanye nini na wafike wapi, mwisho wa siku tunaweza tukapata wawakilishi wazuri ndani ya mkoa wa Rukwa. Wapunguze dharau, mwisho wa siku watayafikia malengo. Yes. Swali ni kitu gani kilichotokea kati ya wewe na vijana wako ndani ya taasisi? Mimi nafanya kazi kwenye taasisi nyingi. Tunapozungumzia ndani ya taasisi afu haijaainishwa ni taasisi gani, hapo napo pia nakuwa nakosa majibu. Naweza nikajibia kitu ambacho sikijui, ila pangekuwa pameandikwa labda taasisi fulani, ningekuwa na majibu. Kwa hili no comment. Yes. Hapa ni mchezo gani wa utotoni unaokumbuka? Mimi nimecheza kamba sana, lakini pia sisi Wafipa tunapenda kusema kushela. Tulikuwa tunaenda kwenye milima, mnakuwa mmepanda vitu fulani kama tofali, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa vinatolewa kwenye miti ile mikubwa yanaita miungu. Kwa hiyo kikitengeneza fulani hivi kwenye ule mlima mnatengeneza kanjia, afu mwisho wa siku mnamwagia maji, panakuwa na kama utelezi fulani. Kwa hiyo unapanda na lile dude, ukifika pale juu na unateremka nalo. Nilikuwa na enjoy sana, lakini kuna siku moja nilienda na pensi ambayo nilikuwa nimenunuliwa, yani kaptula ya shule ilikuwa ni mpya. Sasa nimepanda tu raundi ya kwanza, kwa bahati mbaya nashuka kuja kushika hivi, Nikakuta suruali yote pensi, yani inaonyesha yani nguo za ndani. Yani nilipofika nyumbani, nilichokipata siji kusahau kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, yangu ni hayo. Asanteni sana.